Huu ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa makopakopa. Tulitegemea labda utakuja leo na shemeji kidogo.
Nimekuja naye sema hujamuona, hapa macho yako na makengeza. I'm not single, period.
Kwa yupo karibu hapa, tumuite labda tumuone.
Sio star wala hajaomba interview wala haimbi, sio dancer, sio Mose Iyobo, sio mtu yote, yani sio mtu yote, sio Diamond, sio Harmonize, yani sio hata Lamigali, sio Bongo Movie, sio. So sio maisha yake vipi? Ya maisha yake ni kuishi na GigyMoney, kunipenda mimi kumpenda inatosha.
Huu ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa makopakopa. Tulitegemea labda utakuja leo na shemeji kidogo.
Nimekuja naye sema hujamuona, hapa macho yako na makengeza. I'm not single, period.
Kwa yupo karibu hapa, tumuite labda tumuone.
Sio star wala hajaomba interview wala haimbi, sio dancer, sio Mose Iyobo, sio mtu yote, yani sio mtu yote, sio Diamond, sio Harmonize, yani sio hata Lamigali, sio Bongo Movie, sio. So sio maisha yake vipi? Ya maisha yake ni kuishi na GigyMoney, kunipenda mimi kumpenda inatosha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Vipi Wasafi wameona amepunguziwa adhabu, vipi kuhusu wewe?
Mimi sijapunguziwa miezi 6 ile ile baba, tunapambana vipi? Utakunipunguzia?
Hamna. Huu ni bila GigyMoney bwana.
Inawezekana.
Tupe experience ya kukaa kimya kimziki kwa muda ambao uko lockdown.
Au uone.
Experience ya
Ya kukaa kimya kwa muda ambao uko umefungiwa muziki.
kimya, mimi sinaongea hapa kwanza.
No, I mean sio kuongea, huu muda ambao labda utoe kazi zako za kimziki, fans wa kusikii na nini na nini.
Yaani kazi gani? We nyimbo yangu mwisho isikia nimetoa bomu kubwa kama Mario ipi?
Maiki ya Bona.
Au kama Rayvanny albamu nyimbo 12. This is kind of my life. I'm okay. Napitia lesson, napitia mafunzo na enjoy tu. Yaani nimefungiwa ndio, lakini si kwamba I need to cry kwa sababu kuna watu wote hawana hata maisha yangu na hawajawahi kuhisi watayapata. Na wanalala nje, hawajawahi kula chakula nachokikula, hawajawahi kwenda sehemu nazoenda and they still wish to be good. Kwa mimi kufungiwa miezi 6 si kwamba nashindwa kusurvive. Umeelewa? What I feel is a lesson and I have to go through it.
Naomba
Huu ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa makopakopa. Tulitegemea labda utakuja leo na shemeji kidogo.
Nimekuja naye sema hujamuona, hapa macho yako na makengeza. I'm not single, period.
Kwa yupo karibu hapa, tumuite labda tumuone.
Sio star wala hajaomba interview wala haimbi, sio dancer, sio Mose Iyobo, sio mtu yote, yani sio mtu yote, sio Diamond, sio Harmonize, yani sio hata Lamigali, sio Bongo Movie, sio. So sio maisha yake vipi? Ya maisha yake ni kuishi na GigyMoney, kunipenda mimi kumpenda inatosha.
Tumemwona Nandy ametoa ngoma na Koffi, tutarajie labda Gigy baada ya adhabu kuisha unarudi na kesi gani hasa?
Asikatoe. Asirudi leo la kesho. Yaani ngapata mimba ngazaa premature. Yaani usijali kuhusu mimi, fanya mambo yako.
Au vipi?
Yeah, yani alotoa nyimbo atoe, atoe na filamu na series na movie. We're gonna watch it. My life is good, bro. Just know that. Mimi sitaja kuongelea mambo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuona umetokea kwenye uzinduzi wa album wa sister yetu. What's up?
What's up?
Yeah, just tell us what do you expect to hear?
Like eti unauliza kutokana kuonekana kwa JD, what's up?
What do you expect?
She's a legend.
Yeah.
So I need to hear music. I need to refresh my mind. That's why I'm here. I need to hear good music, not only music, good music. Yeah.
Gigi, mimi nataka nifahamu GigyMoney, ngoma ipi ambayo inakupa sana kutoka kwa Jide?
Do, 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 daka, daka, ding, ding, dong. You know, right? That's kind of the vibe, yeah.
Kwenye matamasha kama Gigi huwaga ni mtu wa kupendeza sana. Nataka nijue muonekano wako wa leo nani kakuvisha?
As always, ananivisha kwenye show zangu, ananivisha kwenye appearance, ananivisha kwenye shows, anaitwa Michael Williams Miwi mmoja. Hata kama tumefungiwa tunaweza kuvaa pia.
Okay, baby. Lakini umependeza kinoma noma.
Kawaida, an angel. I wanna be angel. I'm tired to be a devil. So this is angel in manyoya fulani, malaika.
Mji mgumu bila GigyMoney bwana.
Inawezekana.
Tupe experience ya kukaa kimya kimziki kwa muda ambao uko lockdown.
Au uone.
Experience ya
Ya kukaa kimya kwa huu muda ambao uko umefungiwa No, I mean sio kuongea, huu muda ambao labda utoe kazi zako za kimuziki, fans wa kusikii na nini na nini.
kimya, mimi sinaongea hapa kwanza. Yaani kazi gani? We nyimbo yangu mwisho nimetoa boom kubwa kama Mario ipi?
Maiki ya Bona.
Au kama Rayvanny albamu nyimbo 12. This is kind of my life. I'm okay. Napitia lesson, napitia mafunzo na enjoy tu. Yaani nimefungiwa ndio, lakini si kwamba I need to cry kwa sababu kuna watu eti hawana hata maisha yangu na hawajawahi kuhisi watayapata. Na wanalala nje, hawajawahi kula chakula nachokikula, hawajawahi kwenda sehemu nazoenda. And they still wish to be good. Kwa mimi kufungiwa miezi 6 si kwamba nashindwa kusurvive. Unaelewa? What I feel is a lesson and I have to go through it.
Naomba utupe labda lesson tatu ambazo umejifunza so far.
Sina hata moja.
Bana GigyMoney vipi?
Ninapochoka, lesson nimejifunza ila sina hata moja kichwani. Ipi unaongelea? Oh.
Vipi Wasafi tumeona amepunguziwa adhabu, vipi kuhusu wewe?
Mimi sijapunguziwa miezi 6 ile ile baba, tunapambana vipi? Utakunipunguzia?
Hamna. Huu ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa makopakopa. Tunategemea labda utakuja leo na shemeji kidogo. Vipi?
Nimekuja naye sema hujamuona, hapa macho yako na makengeza. I'm not single period.
Kwa yupo karibu hapa, tumuite labda tumuone.
Sio star wala hajaomba interview wala haimbi, sio dancer, sio Mzee Yobo, sio mtu yote, yani sio mtu yote, sio Diamond, sio Harmonize, yani sio hata Lamigali, sio Bongo Movie, sio. So sio maisha yake vipi? Ye maisha yake ni kuishi na GigyMoney, kunipenda mimi kumpenda inatosha. Wewe nioji mimi, unataka kunijua nioji mimi, tuchefuane na mimi, bwanangu mwache.
Sasa bana kuna video kidogo hapa kati imetembea, tumemwona The Cute akiwa na Mojay.
Any question? Nani?
The Cute akiwa na Mojay na kwa comment kwenye post ya Juma Lokole akasema mji mgumu.
Nani?
The Cute.
Nani?
The cute, the cute.
The Cute.
Ndo
Mwanamuziki mwenzako.
mwanamuziki mimi. Ambalulu.
Mwanamuziki mwenzako wa kike.
Ambalulu ndo mwanamuziki mwenzangu. Amba namjua. Tulewe.
Una lipi la kumwambia The Cute? Manake alikuwa na Aristotle na Aristotle alimwambia kwamba endelea kudanga dada. Wewe una lipi la kumwambia kama Gigi the Cute?
Nani?
Aristotle alimwambia The Cute, naona unamdangia. Anamdangia Mojay, endelea kudanga.
Mmoja ni nani? Jamani wadudu.
Mzazi mwenzako.
Mzazi mwenzangu. Kuzaa sio kupata.
Baba yake Mariam.
Kuzaa kumbe.
Kuzaa sio kupata. Kwa sijui mnamuongelea nani. Wewe niko njia panda, gano langu bei wewe.
Tumemwona Nandy ametoa ngoma na Koffi, tutarajie labda Gigi baada ya adhabu kuisha unarudi na kesi gani hasa?
Asikatoe. Sirudi leo la kesho. Yaani ningapata mimba na nikaza premature. Yaani usijali kuhusu mimi, fanya mambo yako.
Au vipi?
Yeah, yani alotoa nyimbo atoe na filamu na series na movie. We're gonna watch it. My life is good, bro. Just know that. Mimi sitaja kuongelea.
Gigi, Gigi, leo umekuja kwenye uzinduzi wa sister yetu hapa, albamu yake mpya.
Sister yako pia.
Ya sister yetu wote kwa upande wa muziki. Na nilikuwa nataka kujua, ukiangalia lifestyle yake so far kuanzia alipoanza mpaka alipoishia, sio mtu ambaye amekuwa kwenye scandals hapa na pale mpaka hapa alipofikia.
Umjui Jide.
Listen, amekuwa kwenye wewe unamjua vipi Jide?
Umjui Jide. Hajawahi kuwa kwenye scandal.
Jide unamjua vipi kivi?
Ashakuwa kwenye scandal za mapenzi, jana up and downs, kuumizwa and everything.
Ila tujasikia akifungiwa.
Hajafungiwa, yeye alifungiwa na mtu ambaye ashafariki. Yaani alifungiwa na akaonyesha yeye ni legend. So, my dear, when you read about some, listen, umeniuliza unaendelea kupambana, tupambane, haya tubishane.
So swali langu No, no, no. Basi endelea.
Kwa nikwambie, me I'm not going just because I'm going. Mimi naangalia watu wenye stories zao. She's powerful. She's just her. She can do things people don't want her to do. Like yeye anafanya anachojisikia. Anafanya anachoamini anaweza. Mimi ndo huyo, mimi ni Jide. I'm commando too, my nigga. Just take it. And wish your birthday. Surprise.
Okay, Gigi, vitu gani ambavyo umevikamilisha mwaka 2021 ambavyo unatamani kuvikamilisha ndani ya mwaka huu?
Kumnyoa Maila nywele kuwa na kipara.
Hivyo na vitu ambavyo
Ndio nilichokamilisha kutoka mwenyewe kama unawaza kumnyoa mwanangu nywele sababu hajiona pretty sana. Kwa nikamwonyesha kwamba kichwa chake mfano baba yake kina mapembe. Basi hamna kingine. Unafikiri nitakamilisha nini? Nimefungiwa watu wapi hela? Babako danga langu.
huu ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa makopakopa. Tunategemea labda utakuja leo na shemeji kidogo. Vipi?
Nimekuja naye sema hujamuona, labda macho yako na makengeza. I'm not single period.
Kwa yupo karibu hapa, tumuite labda tumuone.
Sio star wala hajaomba interview wala haimbi, sio dancer, sio Mzee Yobo, sio mtu yote, yani sio mtu yote, sio Diamond, sio Harmonize, yani sio hata Lamigali, sio Bongo Movie, sio. So sio maisha yake vipi? Ye maisha yake ni kuishi na GigyMoney, kunipenda mimi kumpenda inatosha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,